Biashara ya silaha duniani imeongezeka kwa kiwango kikubwa tangu vita baridi katika miaka 5 iliyopita. Ripoti ya Sipri inasema biashara hiyo imechangiwa na ongezeko la mahitaji Mashariki ya Kati na Asia. Nchi za Mashariki ya Kati na Ghuba, biashara imeongezeka kutoka asilimia 17 hadi 29. Saudi Arabia yatajwa kununua zaidi silaha na Marekani akiwa muuzaji mkubwa wa silaha duniani ikifuatiwa na Urusi. Waziri wa ulinzi wa Marekani James Mattis afanya ziara ya kwanza IUraq tangu achaguliwe. Asema nchi yake haiko IUraq kuiba mafuta, tofauti na kauli zilizowahi kutolewa na bosi wake Rais Trump. Ziara ya Mattis inakuja huku jeshi la IUraq likiwa limevikomboa vijiji kadhaa vya Mosul. Mapambano ya kulikomboa eneo la magharibi mwa Mosul yanaendelea ikiwa ni ngome ya mwisho ya kundi la dola la Kiislamu. Nchini Somalia watu 39 wauawa. Mshambuliaji wa kujitoa muhanga ajiripua katika soko la shughuli nyingi mjini Mogadishu. Zaidi ya watu 50 wajeruhiwa. Rais anayeapishwa kuingia madarakani Jumatano, Farmajo, amelaani shambulio hilo linaloashiria mtihani mkubwa unaomkabili. Kundi la Al-Shabaab linatajwa kuhusika. Na njaa kali inaikabili Sudan Kusini kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kaunti mbili za jimbo la Unity zimetangazwa kuathirika zaidi na baa la njaa. Umoja wa Mataifa unasema kiasi watu milioni 5,500,000 sawa na asilimia 50 ya wa Sudan Kusini watarajiwa kukabiliwa na njaa kali au kitisho cha kufariki katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo. Serikali ya Rais Kiir yatuhumiwa kuzuia misaada ya chakula kupelekwa katika baadhi ya maeneo. Hatimaye makamu wa rais wa Marekani Mike Pence yuko Brussels kukutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya na NATO. Ziara yake inafuatia ziara ya Ujerumani alikohudhuria mkutano wa usalama Munich. Ujio wake mjini Brussels unalenga kuonesha kujitolea kwa Marekani kwa washirika wake.